Ni mwezi pekee ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man fattara saiman, amesema ndani ya huo mwezi mwenye kumfutarisha mwenye kufunga, falahu ajruhu, ana ujira wake yule. Umekuja msikitini na tende zako kwa tano za tende, ukampa mmoja tende moja, akatumia kufutari kwa tende ile, basi thawabu zake zote alizofunga za saumu unazichukua wewe bila ya yeye kupunguziwa hata moja katika thawabu zake. Niambie, ukiwalisha watu 50 kila mmoja tende moja moja, ukazichukua thawabu za watu 50, wewe utakuwa wapi kesho siku ya Kiyama? Au utaleta chupa ya maji, maji matamu, maji ya juice au soda ya kotelo, ukamletea mmoja, ukampa, ukamwambia soda hii nakupa kwa ajili ya kukufutarisha, mmoja, wawili, watano mpaka 100, una thawabu za watu 100 bila ya wao kupunguziwa kitu chochote katika thawabu zao. Heri kuchuma kulioje katika mwezi wa Ramadhani. Ukisikia Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, usifikirie ni kuchuma dukani kwako, na kweli wanatuchuma. Sasa hivi ukienda Barkichi huko, kile kitu kwa kikinunua 500 atakwambia sasa hivi 1500. Kwa hiyo wanachuma. Mmemsikia kwa sikio langu mmoja wao siku iliyotangazwa tu kwamba kesho watu wanafunga, anamwambia mwenzake katika kibanda wanauzauza vitu, eh bwana, sasa unaongeza bei maradufu hapo, usitizame tena mtu, we kanyaga tu, pandisha bei tu sasa. Na kweli wanachuma. Kama hawa wanachuma katika mambo ya kidunia, kwa nini wewe usichume katika mambo ya akhera? Kila siku mfutarishe mtu mmoja tu, kama wewe una uwezo, unachukua thawabu zake. Na yule ambaye atafutarishwa asikatae, asiseme bwana wewe mjanja unataka kunipoka mimi thawabu zangu zote, mimi nibakie sina kitu. Hapana, sio kwamba utakuwa huna kitu, kwamba atazichukua yeye, sio funga yako iwe ajwa. La, anachukua thawabu zako, lakini anazichukua kwa maana ya kiungu na kiutakwa, lakini zako zinabakia pale pale bila ya kupungua. Sema min ghairi an yanqusa min ujrihi shay, bila ya kupungua chochote katika ujira wako. Anakuchukulia ujira wako bila ya kukupunguzia. Ndiyo maana ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, usilete vita vingi ukialikwa, wala usiwe mkaidi ukasema wajanja wanataka kuchukulia thawabu zetu, sisi tubaki hatuna kitu. Bali ukialikwa umetekeleza wito wa Abul Qasim Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man du'iya falyujib, anayealikwa aende. Tualikane, tufanyiane ihsani, tufanyiane mazuri katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tufanyiane wema, tutasamehewa dhambi zetu zote zilizotangulia. Nani hana dhambi hataki kusamehewa? Mtume anasema man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mwenye kufunga Ramadhani akiwa na hakika hasa kwamba Mungu ndo mlipaji wake, na akiwa na yakini juu ya ibada anayoifanya, anaifanya lillah, Mwenyezi Mungu atamsamehe dhambi zake zote zilizotangulia. Tumetanguliza dhambi ngapi? Bila shaka nyingi. Sasa kifutio chake Ramadhani. Ramadhani kafaratu lima bainahuma idha jtunibat al-kabair. Ramadhani ni kifutio cha madhambi kutoka Ramadhani ya mwaka jana mpaka Ramadhani tulikuwa nayo, ikiwa tulijiepusha na shirki na madhambi makubwa makubwa mengine yote, ni sababu ya sisi kufutiwa dhambi zetu. Sasa niwataje munasaba, kwa sababu bado tuko katika mwezi wa Ramadhani. Darasa yetu hii itaanza kwanza kuzungumzia mwezi wa Ramadhani. Nitawataja watu muhimu ambao Qur'ani imewapa ruhusa wasifunge katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Kumbe kuna wengine hawawezi kufunga, ni wengi hao. Ashaykhu Asheikh, shekhe, lugha ya Kiarabu, shekhe mtu mzima. Kuna mashekhe watatu: sheikhun shayyakhahu al-ilm, kuna shekhe yeye kawa shekhe kwa sababu ya elimu. Huyu anawezekana akawa ni kijana lakini watu akamwita shekhe, bado umri wake miaka 20, lakini kwa kuwa ana elimu walipomwita shekhe, shekhe fulani, shekhe. Sheikhun shayyakhahu al-ilm wa shaykhun shayyakhahu al-umr. Kuna shekhe mwingine kilichomfanya shekhe ni umri wake, ana miaka sasa hivi 60 70, shakuwa shekhe, japo alivyo haijui ni shekhe. Wewe shekhe, ya shekhe, umri wake umemfanya kuwa shekhe. Wa shaykhun shayyakhahu al-amal, na kuna shekhe mwingine yeye ikawa shekhe kwa sababu ya shughuli zake, activity zake, kazi zake. Bosi, mtasikia bosi na wengine anaitwa shekhe. Shekhe bwana, mie huyo shekhe wewe, kutokana na shughuli zake. Kwa hiyo tuna mashehe watatu hapa: shekhe mtu nini, mwanachuoni, shekhe wa umri na shekhe kwa sababu ya shughuli zake za kazi zake. Sasa tutizame wewe uko katika shekhe hii. Sasa tunayemzungumzia hapa ni yule shekhe mtu mzima alikuwa na umri umepita tena umepindukia, yule nyumbani ambaye akinyimwa halua analia kama mtoto mchanga. Ukitoka anakwambia niletee pipi, ukija anakushtakia wewe mwanawe, anakwambia fulani, yani mjukuu wako ambaye yeye ni kitukuu chake, kanipiga fulani leo naumia naumwa, na yeye anashtakia. Wapo wazee wakifika stage hiyo, waman nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi afala yaqilu, umri. Sasa huyu akifunga huyu anaweza kufa kwa saumu, kishakuwa mtu mzima. Basi Uislamu unamwambia asifunge, badala yake yut'imu likulli yawmin miskina, atalisha kila siku ambayo anakula, kumlisha maskini mmoja. Tena maskini mmoja huyo atamlisha kibaba au nusu ya pishi. Akizidisha zaidi hapo ni bora. Faman tatawaa khairan fahuwa khairun lahu, akifanya zaidi kujitolea ni bora kwake. Huyo mtu wa kwanza. Mtu wa pili ni mtu ambaye anaitwa maridhun alladhi la yurja buruhu, mgonjwa ambaye hatutegemei atakuwa leo na kesho. Maradhi yake yalianza zamani na bado mpaka leo anaumwa, na hatutarajii kwamba kesho na kesho kutwa atapona. Huyu maradhi yake kama ya sukari mathalan, hawezi kuzuia njaa, ana maradhi ambayo akifunga na kufa huyu makali, basi huyu anaitwa maridhun muzmin, na itabidi ale na yeye atalipa kwa kumlisha maskini mmoja kwa kila siku atakayokula. Kila siku moja atahitajika kumlisha maskini mmoja mpaka imalizike mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio funga yake. Thawabu atakazozipata pale anapomlisha maskini ni sawa sawa na thawabu anazozipata mwenye kufunga. Wa pili na watatu ni musafir, mwenye kusafiri. As-safaru qit'atun min al-'adhab, tunaambiwa safari ni kipande cha adhabu. Mwenyezi Mungu alipofaradhia funga alijua kwamba kutakuwa na watu wanasafiri, kwa hiyo akawaambia man kana minkum maridan au ala safar, mwenye kuwa mgonjwa au akiwa safarini, fa iddatun min ayamin ukhra, huyu hatolisha kibaba wala hatotoa fidia, atalipa ile siku ambayo yeye alikuwa safarini hakuweza kufunga. Na chukua nafasi hizi Muislamu, ukiwa unasafiri safari, chukua fursa hiyo, hata kama Ramadhani, kula, chukua fursa hiyo, ruhusa ya Mwenyezi Mungu katoa, hebu itumie. Utaitumia lini? Usione aibu wala usione haya wewe kuacha kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, iwapo dharura zilizotajwa zimekufika. Mtume anasema alaikum bi rukhasillahi allati rakhasaha lakum, zichukueni ruhusa za Mwenyezi Mungu alizokupeni.
Sayyidina Umar